Napokuwa kwenye nafasi mbalimbali, nimejaribu kuona wanawake wananufaika na mimi kwa sababu nimezaliwa na mama pamoja na baba kwa vyovyote vile. Kwa hivyo jambo kubwa ni kufuata takwimu zile, muone kama kina mama wanaendelea au wanarudi nyuma. Mimi kwa maoni yangu kina mama wanaendelea, na jambo kubwa la kina mama ni elimu na kuwa na uwezo kiuchumi, kwa sababu nyumba ambayo watu wengi wanaifahamu na kuiheshimu ni pale ambapo ukiwa na shida unaweza kwenda kukopa. Kwa hiyo na kina mama wakiwa na chochote mfukoni wataonekana na wao watapewa heshima. Ndio hulka ya kibinadamu hiyo. Lakini jambo lingine nawaambia wanawake siku zote, haitoshi kubangaiza, sababu unabangaiza bila mipango. Haitoshi vile vile kuchacharika, kwa sababu unachacharika, unaweza kuamka kutoka asubuhi mpaka jioni umechacharika, lakini unachopata hamna. Kwa hivyo nawaasa wanawake, na nimesema kule ingawa kwa maneno mengine, lazima wawe wajasiriamali. Lazima wawe wajasiriamali. Lingine ambalo ni muhimu ni kwamba kina baba wao kwa kweli ni wahimili wa rasilimali za familia, si wanaomiliki. Rasilimali za familia ni za wanafamilia ya kina baba wakiwa wahimili wakisaidiwa na kina mama. Haifai kwenda kuuza rasilimali ya taifa ya familia bila kuwashirikisha wenye familia. Wanaweza kukuambia namna nyingine nzuri ya kuweza kupata fedha unazohitaji. Kwa hiyo naombeni, kwa ardhi iko kwenye sheria, wanawake nao wamepewa ushiriki mzuri. Hatutaki familia zivunjike, tunataka ziimarike, lakini kwa kuona kwamba rasilimali ni za kwao. Kubwa ni kwamba wanawake washiriki kwenye uongozi. Mawazo ya kina mama, maoni ya kina mama ni mazuri, nayo maana Mwenyezi Mungu amewapa kina baba kunguruma kwenye sauti yao na kina mama sauti yao nyororo ya kutoa nyoka pangoni. Na haya yote yana manufaa wakiunganisha pamoja kunguruma na sauti ile nzuri nyembamba ya kutoa nyoka kwenye shimo, mambo yatakwenda. Huu umaskini nao utaondoka hivi hivi, unakimbia wenyewe. Kwa hiyo wanangu, wapendeni mama zenu na taifa litawapenda. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, yeye amempa Mheshimiwa Samia Suluhu kuwa makamu mwenyekiti. Hii tu inatosha kuonyesha kwamba yeye anawathamini kina mama. Kama amechagua msaidizi wake ni mama na anampa heshima ile, lazima kwa kweli tumshukuru, tumwombee Mungu aweze kumpa maisha marefu, aweze kuwanyanyua wanawake kama alivyomnyanyua Samia, na Samia atasaidia sana kina mama.